Ni matumaini yangu mzima Mtanzania popote pale ulipo unaponisikiliza na kunitazama, na wewe ambaye uko ya nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu hapa Chapesa Media tuweze kuzungumza michezo na burudani. Ndipo sehemu pekee tunapoweza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo wewe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mimi niko hapa ndani ya Mwembe Yanga, nia na madhumuni yangu kukupasha wewe na kukujuza mambo mengi yanayokuwa yakiendelea na michezo na burudani. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hapo jana usiku ulikuwa mnene pale Superdome Masaki baada ya kuzindua jezi zao pendwa kuelekea kwa msimu ya mwaka 2025-26. Ninavyozungumza na wewe tayari baadhi ya maeneo wameshaanza kusupply jezi, lakini pia vile vile tayari baadhi ya watu wako tayari kwa ajili ya kutinga uzi wao kuelekea msimu wa mwaka 25-26. Vipi kwa upande wa Young Africans? Tutakwenda kuwasikia nao shamra shamra kuelekea kwenye kilele cha siku ya wananchi, nikiwa na maana ya Wananchi Day. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka pale tamati. Langu jina naitwa Derek David Kahimba, unaweza kuniita Kaisedo wa Bongo. Eh bwana, uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu ananijalia pumzi, niko salama, niko vyema, niko gudi. Kabla ya kuunguruma, muungwana siku zote huwa na hekima na busara. Kwa hiyo siwezi kukosa kupeleka fadhila kwa wadau wangu ambaye wananisapoti kwa kila idara. Wapeleke pongezi zao, niko pamoja nao sababu wamenisapoti kwenye matatizo ya mzee wangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu amemwafiki mzee wangu mpaka sasa anaendelea vizuri. Bila wao binafsi mzee wangu pengine ingekuwa kwenye sehemu tofauti. Kwa hiyo binafsi wamenipa kampani kubwa sana toka mwanzo wa matatizo mpaka sasa mzee wangu amekuja kupata nafuu. Akiwepo ndugu yangu anaitwa nani? Salim Abdalla kutoka pale Omani, lakini pia na mdau wangu wa jina wangu pia yuko Ujerumani, lakini pia na mdau wangu mmoja anaitwa Azizi yupo gereji hapo bandari hapa Temeke hii, lakini pia na mdau wangu mwingine anaitwa Kapteni. Anaitwa Kapteni ambaye anapatikana maeneo ya ABC mtaani kwangu Mambo B. Mwanangu naye pia amenisupport kila idara mpaka kufika leo hii mzee wangu yuko salama. Kwa hiyo lazima nitoe maua yake, lakini kwa wadau wengine pia wote ambaye wako wanaendelea kunisupport, na mimi nawaambia tuko pamoja, tuko good, tuko kamili gado, tupambane mpaka tunahakikisha tunakuwa na Simba imara.
Eh bwana, tukiacha unafiki huu, mimi jana nilikuwepo kwenye kilele cha wekundu wa Msimbazi Simba Day. Ulikuwa ni usiku mkubwa wa kusherehesha, kila mwana Simba alikuwa na shauku la kwenda kuona uzi wake mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea kwa msimu wa mwaka 25-26. Nimeshtushwa mwanangu, nimeiona hapa umeivaa. Hem, tuambie kwanza, ulisema wewe uvai jezi hii vipi, kulikoni? Au sio ile ambayo iliyokuwa ikivuja?
Nitasema kuna kitu nimekisahau. Huyu mdau wangu amesema nisisahau kutaja jina lake. Huyu anaitwa Captain Abbas. Bingwa wa madereva wa daladala Dar es Salaam nzima, yeye ndo kapteni wao. Kwa binafsi amesema jina lake ni Sirikosi, lakini viunga anavyopatikana ni mtaa wa ABC au Mamboleo B, ni maeneo yake, lakini kuishi anaishi Buza. Ya. Uhuzi bwana, nilitangaza kwamba ile niliyoiona ambayo wanasema imevuja, jezi haiwezi kuvuja.
Eh?
Jezi haiwezi kuvuja. Linaovuja ni tenga, ndoo, dumu, sawa, paa la nyumba, hilo ndo linaweza kuvuja. Sio jezi. Jezi inavujaje plus? Kwa hiyo ile haikuwa jezi ya Simba. Na nilisema ikiwa hii sivai, ile imevaa mitandao tu. Toka imetambulishwa mpaka leo ina wiki, kavaa nani? Simevaa mitandao ya simu. Lakini sisi wana Simba hatujavaa, lakini jezi ya Simba halali official kwetu imetambulishwa siku ya jana pale Superdome Masaki, ukumbi mkubwa, ukumbi wa kisasa kabisa. Sawa? Na umetambulishwa na watu unaoona wapo wachezaji wa zamani waliofanya makubwa kwenye klabu ya Simba. Sawa, mpaka leo Simba sisi tunaikuta. Na mimi niwapongeze waliowaita wale wachezaji wa zamani, zile ni baraka tosha za kuhakikisha kwamba Simba kwenda kufanya makubwa kwenye bara la Afrika.
Eh?
Ya ile ni salamu tosha ya kwenda kufanya makubwa kwenye bara la Afrika. Kwa sababu wale wachezaji waliopandishwa pale juu, kuna mmoja akapiga hat-trick, mwingine akapiga goli mbili. Maana kwenye goli tano walipiga watu wawili na wote jana walikuwepo. Na bado wana nguvu. Sio King Kibadeni, wale wa Mufulira Wanderers wa kwanza kupandishwa pale. Acha Kibadeni alipiga hat-trick kwenye dabi mwaka 77, wale walipiga hat-trick mwaka 79 kwenye mechi ya kimataifa Champions League. Uhuru Jumanne tunapigwa, lakini watu Mufulira Wanderers wanapigwa nyumbani kwao. Sare pale Zambia mbele ya rais wao Kaunda, ambaye ndugu zetu wamempa eneo pale la kupaki magari pale. Rais wao yule yule Kaunda ambaye wamempa eneo pale wanapaki magari. Huyo alikuwepo uwanjani kuamini kwamba timu yake inafuzu kwenda hatua inayofuata kwenye Champions League.
Eh bwana, utofauti wa hii jezi pamoja na zile jezi za mitandaoni ukoje?
Wanapigwa chuma tano. Utofauti upo mkubwa. Ile ambayo imeonekana mitandaoni inafanania fanania na hii, ila sio yenyewe.
Inashabihiana na
Yani na ile ukaribu ukaribu, Ila sio yenyewe, yenyewe ndio hii. Ile kola yake ina V. Hii kola ya raundi. Sawa? Kwa hiyo ndio sawa sawa na Abdalla kumuita Dula.
Ile kola yake.
Ile kola yake ina V. Hii kola yake ya raundi ni Abdalla kumuita Dula. Lakini huyu sio Dula, huyu ni Abdalla.
Kwa hiyo wamechapisha, walitaka kuzivujisha jezi za Simba.
Kuna inawezekana kuna mtu kashatengeneza mzigo wa kunjunga ili auze. Sasa tumwambie huo mzigo akatafute nchi ya kwenda kuuzia, sio Tanzania. Yule alotoa ule alovujisha ambaye sio huu. Sawa, wenye kola yake ya V yule. Sawa, akatafute Y huko, W huko, apeleke anapopajua yeye. Lakini yule hawezi kuuza Simba Sports. Hawezi kuuza Simba Sports.
Bwana, mimi nataka tuzungumze hili hapa bwana, mimi na wewe. Rafiki yako Dr. Mohamed jana alikuwepo ndani ya viunga vya Simba Sports Club Superdome Masaki. Ghafla tulimshtukia kidogo amekamatwa na wakubwa wakaenda kumchukulia maelezo. Hem, tuiweke hapa bwana. Unajua kwenye kuzungumza mambo mawili matatu basi tuwe kwenye sehemu moja ambako tunanyooka kuliko kesho ukawa kaskazini, kesho kutwa ukawa kusini, bado tena unatamani kufanya vitu vya namna hiyo. Taarifa hizi ndugu yangu unazo?
Taarifa nimezisikia, lakini sina uhakika nazo kwa 100%. Ila taarifa nimezisikia, za kwanza za kutolewa ukumbini nilizisikia, lakini za pili kuambiwa kwamba kachukuliwa na jeshi la polisi kwenda kuchukuliwa maelezo, sijajua kafanya nini, kwa sababu wote wana Simba wameenda pale kwa nia njema na wamelipa pesa yao kwenda kuangalia uzinduzi wa jezi na kuondoka na jezi zao. Naamini wote wanaoingia ukumbini lazima waingie kwa kiingilio. Wote walioingia pale hawakuingia bure. Kwa hiyo naamini hata yeye maana alikuwa na kiingilio chake kwenda kuchukua package yake ya jezi zote tatu, au kama ni mbili au ni moja, baki nimesikia pale kuna daraja mpaka la laki, laki mbili, wa laki anachukua pisi moja, wa laki mbili anachukua pisi mbili. Kwa hiyo yani nimeenda kwa daraja hivyo, wa laki mbili na nusu anapata zote tatu. Package imekamilika, yani full mpaka kapelo na kila kitu. Inawezekana na kanga kumpelekea mkeo, inawezekana ukapewa kama bonus, yani ukiwa ile VIP. Sasa sijajua yeye kimemkuta nini na nini kimesababisha ya yeye kuchukuliwa maelezo na kuondolewa pale kupeleka kituoni. Sijajua, kitaarifa nimezisikia, sina uhakika nazo kwa 100%. Kama itakuwa hivyo, basi mimi niseme huu ni mwaka wake mgumu. Kama itakuwa hivyo.
Tuanzie hapa kwenye tukio la yeye kufukuzwa na wanasimba wenzie. Wanasimba wameonekana kama wana umoja hivi, wakisema ni blue ni blue, ni nyekundu ni nyekundu.
White.
Ila nyinyi ambao mnataka kukiuka na wanasimba wenzenu ndio mmekuwa mnazua magumzo kidogo.
Mimi kama mimi binafsi, kama ningekuwepo pale Superdome, nisingechukuliwa maelezo na jeshi la polisi, nisingechukuliwa maelezo na CEO wa klabu ya Simba, nisingechukuliwa maelezo na msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, na wala nisingechukuliwa maelezo na mwenyekiti Murtaza Mangungu, na wala nisingechukuliwa maelezo na wajumbe wa bodi wa klabu ya Simba, kwa sababu mimi kadi yangu sijaipata Masaki pale. Pale macho Masaki. Ukiacha Superdome ukumbi, lakini ofisi zetu zipo kule kule Masaki. Sawa, mimi kadi sikuipata Masaki. Mimi kadi nimeipata makao makuu ya klabu ambaye yako mjini. Kizungumzia Kariakoo lazima utangaze Uhuru na Msimbazi. Ndio inakogaa mitaa yake yote inagawa pale. Na mimi kadi yangu nimeipata hapa. Mimi nimeomba kadi. Nimekaa mwaka mzima bila kuipata ile kadi. Nimekuja kuipata 2018, wakati naipata tu naelekea kwenye uchaguzi wa katiba mpya wa mabadiliko kwenda kwenye mfumo wa hisa. Kadi yangu mimi nimeipatia shida. Yaani sijaipata pata tu. Kama kadi ya benki, labda ukienda kwenye kampuni husika unakatiwa siku hiyo, unajisajili, unaipata. Ile mimi niliiomba kwa. Na ilinibidi nisubiri mwaka mmoja ndipo nilipoenda kuipata, na nimeitolea jasho. Sio nimeipata kawaida kawaida. Nimeitolea jasho kweli kweli ndio nakuja kuipata kadi yangu. Kwa hiyo siamini kama ningefanywa tukio hilo, lakini kwa yeye kama kweli kafanywa tukio hilo, nahisi labda kuna kitu nyuma ya panzia. Sawa, na baadhi ya hao viongozi. Sababu sio mara yake ya kwanza. Mara ya kwanza aliwekwa vituo takriban vitatu, tukaenda tukamtoa ndani ya siku 4. Lakini kwa jana nimepata tena taarifa nyingine kwamba alichukuliwa tena kwa mara nyingine. Kwanza alitolewa na wanachama na mashabiki wa Simba ukumbini. Sijajua wamemtoa kwa sababu ya kumuona yeye ni Yuda ama la. Lakini kwa mimi fikira zangu, kama katolewa ukumbini, manake yale aliyoyasema ya kuomba radhi, sawa, yale kwa watu ambaye wenye uweledi tayari wanakuona kwamba wewe haueleweki. Hata kama unajifanya unarudi huku, kesho utarudi tena huko huko. Sawa, kesho kutwa utarudi tena huko. Maana wewe hufai ukae njia kuu. Lakini kama mimi, mimi white white, black black, red red, blue blue, green green. Mimi niko hivyo yani. Hayo ukiniambia hii white, ukaniambia black, no brother. Mimi nimekaa njia kuu. Kwa hiyo hata nikikajaga pale mimi Superdome, hakuna mtu wa kunizuia mimi pale, angenipeleka polisi au kunitoa ukumbini. Nimekata tiketi yangu 250,000 kwenda nikapate package yangu ya jezi. Sawa, na ni enjoy burudani nipate chakula. Unanikatazaje? Kwani ile tiketi ilivyokatishwa walisema kwamba hawa wanaharakati wasije ukumbini? Kuna sehemu waliandika hawa wanaharakati wasije Superdome.
Masaki. Kungechimbika hapo. Na mimi niseme tu, isitokee mtu yeyote akajitekenya, akajaribu bwana nataka nikamkamate Mnandi, nikamweke Central au Stakishari au Chang'ombe, sawa? Yaani kokote panapopejwa wewe kwenye vituo muhimu vile, sawa? Au Magomeni, asijaribu. Yaani wapo tahadhari tu. Yaani mtu asijaribu. Mimi kadi yangu sijapewa mkononi. Kadi mimi nimeipatia shida, nimeomba. Sawa? Kama hao wengine labda kadi zao wamepewa mkononi, wanashindikizwa, wanaambiwa waombe ombe lazi, sio mimi. Mimi lazi taomba kwa Mwenyezi Mungu. Taenda kwenye nyumba za ibada, ndo kule ndapoenda kutubu kuomba lazi. Sio mwanadamu mwenzangu. Blaza, ni never. Kila mwanadamu ameumbwa na mapungufu yake. Ukiona umeonekana umekosea, kilikosa. Lakini je, yeye aliomba lazi, kakosea wapi? Amesimama kwenye ukweli, na sisi mpaka leo tumesimama kwenye ukweli pamoja, alitujumuisha sisi tukajitoa. Tukasema don't touch me. Usituguse. Sisi tuko pamoja na yeye. Hasa leo tunapata taarifa kama hizo zinatusajabisha na kutusikitisha. Huyu ana familia. Leo kama wanasimba wenzake anafanywa tukio kama hilo na wanasimba wenzake, hii inaonyesha ishara gani? Maana msimu huu ni msimu mbaya kwake. Sawa, kama yupo kweli huko akitoka, atakuwa ajitathmini. Afanyaje? Ajitathmini. Ikiwezekana msimu huu asipate shida hata kwenda viwanjani. Akae nyumbani, angalie bata tu. Sio mpira.
Mimi najua wewe umekaa naye kwa ukaribu sana na unamfahamu sana. Unadhani yeye ni mtu wa namna gani hasa?
Binafsi sidhani kwa sababu mimi sijapata muda mrefu sana kukaa na Dr. Mo. Mimi Dr. Mo kwa muda ambaye nimekutana naye na kukaa naye, ni mtu ukimsikiliza anazungumza vitu point sana vimesimama, vimekaa njia kuu, lakini kwenye nafsi sasa ndo kunaonekana kuna shida kwake.
Kwa muda ambao umekaa naye.
Unajua moyo wa mwanadamu ni msitu. Huwezi kukaa kukaupekua kwa muda mfupi ukagundua saizi anafikiria nini au anahitaji nini. Hicho ni kitu kigumu sana blaza. Kwa hiyo nahisi kwenye moyo wake bado kuna miemko fulani ipo na ndio inamsumbua. Kwa hiyo mimi nimuombe tu kwenye hiki ambaye anakutana nacho asimkufuru Mwenyezi Mungu. Akae chini, atafakari, kwa sababu ni mtu ambaye kapita shule. Mpaka mtu ana CV ya udokta. Hajaokotwa. Ni mtu ambaye wazazi wake walitumia gharama ya pesa, wamempeleka shule mpaka anaenda kusomea udokta na mpaka anapata CV ya udokta. Mimi naamini atakuwa atulie, atafakari, aangalie darasani alikopita, ni kipi anakikosea, akae chini. Mimi najua muda mfupi tu atapata majibu, nini akiendee na nini asikiendee, kwa sababu kwa mfumo huu maana tayari wana Simba wenyewe hata hao ambao huko alikosimama kwetu wanamkataa tayari. Ndio maana hata sasa hivi inaonekana hakuna mtu wa kumtetea, kila sehemu kashaharibu. Umeharibu kulia, umeharibu kushoto, utakaa njia kuu watu watakuelewa. Maana hizi ndio engo zako za kukutetea. Kama mimi nina mkono wa kushoto na mkono wa kulia, mtu akitaka kunikita nitamgadi na kulia, akija huku mtangadi na kushoto. Haya, mikono hayo yote miwili imefungwa, unagadi na nini? Unabaki zinapigwa tu za utu kama mandonga.
Bwana, miongoni mwa kauli ambazo amezungumza Ahmed Ally hapo jana usiku, nilimuuliza swali na akanijibu kama ifuatavyo. Nilimuuliza swali la kusema ya kwamba mnakokuwa mnaelekea katika siku ya Simba Day, zimebaki almost karibia siku 10 hapa. Mmetoa muda mrefu sana hata kwa wale wenye hali ya chini kuchanga shilingi 5,000 kwa ajili ya kila siku kwa ajili ya kupata uzi mzuri wa klabu ya soka ya Simba kuelekea kwenye tamasha lenu la kuwasherehesha mashabiki wa Simba Sports Club kwa msimu ujao. Ahmed akanijibu akaniuliza na akanambia ni swali zuri sana umeniuliza. Miongoni mwa majibu yake akanambia tumeamua kuwathamini mashabiki wa Simba pamoja na wanachama kuelekea kwenye kilele cha siku ya Simba Day, kwa maana yajayo yanafurahisha. Mnaona Jayrutty amewatendea haki kwenye hiki siku 10 kabla ya kuelekea kwenye Simba Day, leo tarehe 1 mwezi wa 9.
Ametutendea haki. Ni sehemu moja tu ambayo tuna masononeko nayo, moja tu ambayo tunaisubiri mpaka sasa. Alituahidi atatusajilia mchezaji huyu professional player, lakini kwa sisi wana Simba tulimwambia tunahitaji local player. Sawa, eh? Tunahitaji local player, lakini mwenyewe kwenye ahadi zake kwa kinywa chake alisema atasajili mchezaji huyu professional player kwa wakati mkataba wake anaingia. Blaza, maneno yanafunga. Kwa hiyo Jayrutty, jezi tayari tumeiona na toka jana watu wanagombea, na mpaka sasa hivi nakupa total ya jezi zilizouzika mpaka sasa ni pisi milioni 50 usiku tu. Yaani mpaka sasa hivi watu naamini kesho watafukuzwa makazini. Tumesha kuanza kupokea simu. Mabosi wanapiga simu, watu hawajafika kazini. Saizi wako madukani wanagombania jezi. Kwa hiyo manake watu kesho inawezekana wakakosa vibarua. Jayrutty, jiandae kwa ajili watu. Sawa, jiandae kwa ajili watu wanakosa vibarua vyao mpaka sasa hivi. Wapo kwenye maduka yote wanagombania jezi mpaka sasa hivi. Jezi inauzika kama nyama. Aendelee kukusanya container nyingine, andae, atoe oda nyingine. Mzigo uandaliwe. Uje kwa haraka kabla Simba Day. Sitaka kumwambia kwamba bilioni 38 yake inarudi.
Kabla Simba Day.
Kwa hiyo kauli ya Ahmed Ally ya kwamba Jayrutty anakwenda kuwafurahisha msimu huu na mtaingia kwenye kilele cha siku ya wanasimba Day mkiwa mnang'ara na logo nzima ya Diadora, kaifananisha na Manchester City, Chelsea, kaifananisha lakini pia vile vile bila kuwasahau Arsenal. Hii kitambaa ukiivuta kama ninavyoivuta mimi, wewe mimi hapa naning'inia unajua, lakini bado
Ya. Bado ipo ngoma. Mimi nikwambie kitu, toka nimeitinga hii jezi. Sawa, asubuhi ya leo nikiwa hapa kijiweni kwangu hapa Mwembe Simba, imeshashikwa na watu 50.
peke yake.
Watu 50 hapa hapa, sijatoka tu, toka nimeitinga tu hapa pap. Nimefika tu hapa watu 50, kila anayopita lazima ishike hii jezi. Aikague ni yenyewe ama ya kunjunga. Kaikagua naiona ni yenyewe. Sawa? Mwanahabari aliyokuja kufanya kipindi na mimi kabla yako wewe, amekuja kuhakikisha baada ya kumaliza kipindi, amekuja ameskani, imekubali, imempelekea kule kule Diadora Company Limited, imemletea, manake kakubali, kaweka dole, manake hii sio ya kunjunga. Kwa hiyo niwaambie tu tena wale wote ambaye wamevujisha ule uzi wao feki wenye kola ya V, sawa, wakatafute sehemu ya kuuzia, sio Tanzania. Wale wote waliovujisha ule jezi waliopigia bafuni, sijui wamepigia jalalani, ile jezi kama ukinichukia wewe nichukie, mpende akupendaye, asiyokupenda unatakiwa upite naye. Sasa tunaachana naye, ukiachana naye kesho anaendelea, tunapita naye. Kwa hiyo yule ambaye kavujisha zile jezi za kwake anazo feki, akatafuta nchi ya kuuzia, sio Tanzania. Tanzania sasa hivi kuna timu imeingia mkataba na kampuni kubwa kutoka nchini Italy inaitwa Diadora. Wanavaa Roma huko, wanavaa Napoli huko jezi hii. Kwa hiyo wewe huwezi ukaibisha hii jezi yenye thamani kubwa. Kwa hiyo wewe mwenye mzigo wako feki, mapema beba kontena zako, pandisha kwenye meli, tafuta nchi ya kwenda kuuzia. Ikiwezekana peleka Madagascar, peleka Shelisheli huko, sawa, peleka Komoro, kauzie huko kwenye visiwa huko, sio Tanzania. Simba Sports hatuwezi kuvaa jezi feki. Tunavaa jezi OG, na mpaka sasa mtakapopita huko. Mimi leo peke yake inawezekana nyumbani pale niongeze pale chumba kingine. Nitakuwa na grupu la wanawake kama nyuki. Wanawake kama nyuki nitakusanya. Maana hii inang'aa kama madini ya Tanzanite. Blaza, hii jezi inang'aa kama madini ya Tanzanite. Blaza, usiku uhitaji taa chumbani kwako. Mimi sasa hivi nikiweka tu ndio kwa taa yangu ndani, taa natoa mule ndani. Naondoa balbu. Unaweka balbu ya nini? Jezi inang'aa. Balbu ya nini? Kwa hiyo sasa hizi wenye maduka ya balbu wajiandae kwamba balbu wana Simba tununui. Balbu itakuwa ni jezi tu. Wana Simba tutanunua balbu. Balbu yetu itakuwa jezi. Ukiingia ndani unang'aa kama madini ya Tanzanite. Balbu ya nini? Kama vile vinyota kwenye bahari hivi. Unaona vinang'aa usiku chini ya bahari. Ndio jezi ya Simba thamani yake. Lakini pia natoa tena angalizo la pili. Natoa tena angalizo la pili kwa Jayrutty. Ahadi ya mchezaji tunaitaka mchezaji wetu, lakini tunarudi kwa Mchome Mapovu. Hakuna kuchekeana blaza msimu huu. Pesa Jayrutty ulioweka ni nyingi sana. Piga lungu alovujisha jezi, kamata weka ndani. Lakini yeye anamjua.
Kwani kavujisha nani sasa?
Yeye huyu atamsaka na atamjua tu. Sawa? Penenia pana njia.